Mboka ekwei yango oyo.
Tuko na Masisi.
Tokota Masisi, mboka yango oyo.
Tokota nde Masisi.
Yango oyo libéré, Walikale, Walikale, Walikale. Merci, merci. Merci, merci, merci. Mboka yango oyo.
Barwande bakagombana na FARDC, bakasema bakaenda leta raporo ile FARDC yenye baligombana nao boko na ile madoadoa njo bakatushanje ile teni.
Mboka yango oyo, mboka yango oyo.
Me unavalaka na hii yetu bingine.
Ile bakikuona nazo tu, banakuua.
Me bao bavalaki marque ya tenue yetu.
Iko hii madoadoa na hii.
Se tunaingia kuna takie se tunatafika kwenu kule bakubwa yenu yote hii se tunaingiaka ndio mnafikiaka kule.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, ikiwa ni tarehe 4 kabisa ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Channel ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umeingia, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Kama ni ulishawahi kufika, basi endelea kushare kwa watu wengine ili uwe unapata taarifa zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Leo tuna habari duniani kote, lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado machafuko yanazidi kuripotiwa maeneo mbalimbali ikiwemo mikoa yote miwili kabisa, Goma na Bukavu. Lakini leo tutagusia hali ya usalama maeneo yale ya DRC pale ambapo bado machafuko yanazidi kuripotiwa. Watu wengi sana wanazidi kuuawa na wengine wakikimbia kuacha makazi yao, na wengine hawana makazi, na wengine wanakosa chakula, hali ikiwa mbaya sana pale nchini DRC. Lakini tutakwenda kuelekeza macho yetu kabisa pale kwenye uwanja wa vita, pale ambapo mapambano yanaripotiwa maeneo mbalimbali ikiwemo Walungu, Nyangezi pamoja na Walikale. Lakini kwa sasa tutakwenda kujikita sana kwenye mji wa Walikale, pale ambapo wazalendo wameweza kuingia kabisa kwenye mji wa Walikale na kurekodi na kuonesha kila ambacho kinachoendelea kwenye mji wa Walikale. Channel ni Muteba TV, endelea kusabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Tutagusia maeneo mengi sana, ikiwa hata na Goma tutagusia mambo mengi, huku watu wengi sana wakizidi kuuawa. Tumeweza kushuhudia kijana mmoja ambaye anasadikika kuwa na umri wa miaka 9 aliweza kuuawa kabisa kikatili baada ya kuimba wimbo ule wa msanii maarufu ambaye aliyepigwa masasi pale kwenye mji wa Goma. Endelea kusikiliza taarifa zetu kwenye channel yako bora kabisa ya Muteba TV. Endelea kusikiliza kabisa na kushare kwa watu wengine. Tunaanza na habari zetu pale kwenye mji wa Walikale, pale ambapo mapambano yameweza kuripotiwa maeneo yale kabisa. Wazalendo wamefanya kazi kali sana na hivi wanakaribia kabisa kuingia kwenye mji wa Masisi. Watu sasa hivi wanaanza kusambaratika na maeneo zote za Masisi kwamba wazalendo wanakuja. Mipango yao kabisa ni kushuka mpaka kuchukua mji wa Goma. Unajua sasa hivi wazalendo wanapigana tofauti sana kama zamani watu walivyokuwa wanafikiria na walivyokuwa wanadhani ya kwamba wazalendo hawana nguvu. Hata M23 walikuwa wanajua kwamba hivyo tu, walikuwa wanapanga wanajeshi wa DRC majina, mara wanawaambia nyinyi ni maskut, mara nyinyi ni kwa lugha nyingine masungusungu, kwa Kiswahili ambacho kipo chepesi zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya M23 kuchukua mji wa Goma bila mapambano, waliingia Minova wakaendelea kule kote mpaka walivyofika Bukavu bila mapambano, bila kusikia uchungu wa vita. Lakini kwa sasa habari hizi zimekuja kuchacha. Kwa sasa M23 wanapitia wakati mgumu sana, huku kiongozi wao ambaye anajulikana kama Colonel Nangaa, habari nyingi sana zinaweza kusambaa maeneo mbalimbali, wakizidi kusema kwamba ameomba msamaha kabisa kupitia radio RFI Kiswahili, ambapo alisema kwamba wakongomani wote wamsamehe kwa sababu amefanya mambo mengi ya ajabu. Lakini kama channel ya Muteba TV hatujatiki habari hizi moja kwa moja, bado hatujazitiki kabisa, bado tunazifuatilia kwa sababu yeye ni mtu mkubwa sana na ni kiongozi wa wahasi. Hawezi kwenda tu kuongelea kwa audio bila kuzungumza kwa video, lakini watu wengi sana wameweza kucomment na kusema lazima afike kwenye mji wa Goma na maeneo yote ambayo ameteka aweze kufanya mikutano kama ile ile ambayo alikuwa anafanya kwenye mauwanja mbalimbali, afanye mikutano hiyo, alafu pia aombe msamaha kama ule na aache kabisa. Lakini wakongomani wengi sana wameweza kutoa maoni yao na kusema ya kwamba huyu hata afanye namna gani hakuna kusamehewa mpaka atundikwe, kila mtu aone kwamba Alichokifanya ni kibaya, lakini vita inaripotiwa maeneo mbalimbali karibu na Masisi kabisa, baada ya wazalendo kutoka maeneo yale kukamata kabisa mji wa Walikale, wanakaribia na wanahitaji wakamate Masisi, ndipo nguvu zote zinaelekezwa. Unajua wakikamata tu Masisi basi wanaanza kuporomoka kwenye mji wa Bukavu. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka channel ya Muteba TV. Endelea kusabone na kusambaza. Lakini sio hiyo tu, M23 baadhi yao kabisa wameweza kushikwa mateka pale kwenye mji wa Walikale. Kama ulivyoona pale mwanzo nimeweza kuwekea video ndogo tu, lakini kule mbele nitakuwekea video nzima nzima uweze kuelewa kile ambacho kipo. M23 hawa wameweza kukamatwa kwenye mapambano yaliyoripotiwa pale Walikale, pale ambapo mapambano makali sana yameweza kuripotiwa, huku wazalendo wakisonga mbele kabisa na mapambano hayo mpaka sasa wanazidi kusonga mbele kabisa kuelekea maeneo mbalimbali ya Masisi. M23 hao wameweza kushikwa, ni wawili ambao wameonekana pale, lakini ni wengi sana ambao walikamatwa mateka kwenye mji wa Walikale. Basi kwenye mahojiano ambayo walikuwa wanawaoji ilikuwaje? Unajua mtu yeyote tu ukishakuwa chini ya ulinzi hautakosa kitu cha kuzungumza wala kuongea, na ndivyo walivyoanza kuzungumza kusema kwamba wao walitekwa tu tangu mwaka jana 2024 wakapelekwa kwenye manchi mbalimbali kwenye mafunzo. Ni vijana wadogo tu tutakwenda kuwaona hapa mbele, lakini pia na wao kwenye uwanja wa vita wakiwa wanapiganisha dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hizi zimeweza kutukuta kabisa kwenye studio zako za Muteba TV, ambapo tunazidi kukupa habari kabisa ambazo zipo zinazidi kugonga vichwa vya habari vya Muteba TV. Lakini tunakimbia moja kwa moja kwenye mji wa Bukavu pale ambapo bado watu wanazidi kufa na purukisheni na au purukusheni mbalimbali kati ya M23 pamoja na raia. Raia akikamatwa usiku anakuwa ana bati, na ukikamatwa unapigwa fimbo, na ukipandisha mabega sana unapigwa masasi unafariki. Lakini jambo hili likoje? Jambo hili likoje? Ni kwamba watu wengi sana wameweza kutoa comment zao na kusema watu wa Bukavu lazima wajitetee, pamoja na kufa wasife kizembe, lazima ufe kwenye uwanja wa vita. Angalia wazalendo wengine na vijana wengine wako kwenye jeshi la wazalendo na wanazidi kusonga mbele, lakini pia FARDC wanazidi kufanya kazi nzuri sana pale Walikale. Pale wameweza kushirikiana kabisa na wazalendo bila rushwa. FARDC ni jeshi ambalo lina nguvu sana, alafu jeshi hili ni jeshi ambalo linahesabika Afrika. Linahesabika kabisa Afrika nzima, kwa sababu wanapigana na wengi. Zamani walikuwa wanapigana na njaa, wanapigana chakula hakuna, mara wanakula miogo nini. Kwa hiyo ni jeshi ambalo linapigana, limepigana zaidi ya miaka 30, limezoofishwa sana na Uganda na Rwanda. Maeneo yale yote limeweza kuzoofishwa sana.
Pia ile prison tena bakatutosha asubuhi asubuhi, gari kafika ikatubeba tukafika kule mu mafrontiere kule za nini
Kwa hiyo kwa sasa ndo linaanza kujengwa kidogo kidogo. Hebu tazama kwanza video hii, tutakuja kurejea ya wale M23 ambao wamekamatwa pale Walikale.
Ya Uganda.
ya Uganda na Kongo kule kwenye Kumagi.
Magi.
Tukapita na njia Magi kule bakatenda tuweka kumnini ku Kampala. Ku Kampala pale tukaifanya siku mbili. Kisha tukafanya siku mbili mkampala bakatubeba mara moja chanzo.
Basi teni banakudote wapi?
Sasa pale mu 2000 combien? Mu 2000 combien?
Mdemili hivi country
Mu 2024, je tuingie 25.
Hii mwezi tu.
Ah.
Bate
Basi teni una banakudote kule.
Ile hii teni tulikuwa tunatoka mu formation na hii teni. Wakati tulitoka na hii teni mu formation, sasa ba friend ile ba Rwanda bakaigombana na FARDC. Bakasema bakaenda leta raporo ile FARDC yenye baligombana nao boko na ile madoadoa, ndio bakatushanje ile teni.
Me unavalaka na hii yetu bingine.
Ile bakikuona nazo tu. Bakikuona nazo tu banakuua.
Me bao bavalaki marque ya tenue yetu.
Iko hii madoadoa na hii.
Sasa tunakia kuna takie sasa tunatafika kwenu kule bakubwa yenu yote hii sasa tunaongeaka ni mnasikiaka kule.
Sisi tunasikia kagizi muko nafika na muko nafika tu atake. Tunaiwaka mara moja bakubwa wanasema leo FARDC kunaenda mwatake. Tunakuwa pia. Mesi kama tuko naenda kuatake nyie amuyuwaka.
Ndio kuna na motolora vile sasa tunasemaka moto mwenye mnasikiaka kule.
Si bakubwa wenu iko nye banaongeleshaka na bakubwa wetu.
Motolenu iko Makambo ezebele.
Omone bakubwa wetu ndio banaongeaka na bakubwa wenu kule.
Tama mtende kazotala.
Banaongea bien.
Yote sisi tunafaka mouvement oh tutie embuscade tu fait débordement yote bananambiaka.
Bote tunaiwaka, tunaiwaka yote tunaiwaka.
Yote
Pale bakubwa wetu biko naongea na nie ndio na bakubwa wenu kule ndio bananambia.
Wanasemaka mara moja.
Naam, umeweza kusikiliza habari hizi ambazo zinapatikana kwenye channel yako pendwa ya Muteba TV. Kama unavyosikia hawa M23 ambao wamekamatwa kwenye mji wa Walikale wakiwa wanatoboa siri zote ya kwamba wao huwa wanaongea wakati FARDC wanataka kwenda kushambulia M23, lakini M23 huwa wanajua moja kwa moja, huwa wanajua kabisa kwamba FARDC watakuja kutushambulia, wazalendo watakuja kutushambulia, manake wako na information zote. Manake inamaanisha kwamba kwenye serikali au kwenye jeshi la FARDC lililokuwaka jeshi la FARDC la sasa hivi linatengenezwa, tusichanganye mambo. Jeshi la FARDC lile la zamani na ili la sasa tofauti upo mkubwa sana. Kwa hiyo wanasema kwamba wakati FARDC wanakwenda kushambulia ngome za M23, hawa vijana walivyokuwa wanazungumza wanasema wao wanakuwa wanajua moja kwa moja, yani wakuu wa M23 kwenye uwanja au makamanda wa M23 pia na makamanda hawa wa FARDC huwa wanawasiliana kwamba hivi tunakuja, na kama tunakuja mfanyeni hivi. Manake mipango yote inaongeleka kwenye meza, wakiingia kwenye uwanja wa vita hakuna kinachofanyika. Unajua kwamba wale viongozi wakiingia kwenye uwanja wa vita wanaacha kabisa kupigana kwenye uwanja wa vita, kusikia tu kukula serikali pesa na kuharibu masasi na mambo mengine. Lakini wakati FARDC wanakwenda kushambulia maeneo yale, wakati M23 wanakuja kushambulia FARDC, hakuna kasiri. Manake jeshi la FARDC au jeshi la Kongo huwa halina siri kwamba lina watu wanaowauza mle ndani, lakini wakiwa na siri nzuri wana uwezo wa kupiga. Hakuna jeshi la kushinda FARDC. FARDC ni jeshi ngumu, ni nzuri, zinapambana kwa wakati mgumu sana, lililokuwaka jeshi lililokuwaka la zamani. Lakini kwa sasa wanazidi kuboreka kwa sababu wanapokea mishahara mingi, wanapokea pesa nyingi, wanapokea teni, vyakula, tofauti kabisa na ile jeshi ya zamani. Kwa hiyo jamhuri au serikali ya Kongo imeweza kugundua jambo hilo. Hakuna nchi bila jeshi. Jeshi likiwepo basi ndo nchi. Jeshi likiwepo ndo nchi. Jeshi likiharibika hakuna nchi. Ni sawa na airport au uwanja wa ndege. Wakishashika tu uwanja wa ndege basi ujue kwamba na nchi yako yote wameikamata, kwa sababu inakuwa iko control chini ya waasi. Kwa hiyo habari hizi ambazo tunazidi kuletea hapa kwenye channel ya Muteba TV, kila ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Vita inakaribia Masisi na hivi kabisa wazalendo wanafanya kazi nzuri kwenye uwanja wa vita, wanazidi kupiga kusonga mbele. Viongozi ambao wako pale, kuna viongozi mbalimbali ambao wanasimamia vita hiyo na FARDC ambao wako pale, wote wanashirikiana maeneo yale. Kwa hiyo wanazidi kupambana na wanahitaji kabisa wakamate Masisi. Wakishashika Masisi basi nguvu ya ile maeneo itaisha. Hebu kumbuka, tuweke kwanza kwenye mfano hapa kidogo. Ukitoka Masisi unaanza karibia maeneo za Sake Sake pale, maeneo yale yote, na wakishafika maeneo yale basi Goma itakuwa imeanguka na M23 watakuwa maeneo yale, itakuwa ni vigumu sana. Ya, itakuwa ni vigumu sana kusonga mbele. Lakini sio hivyo tu, Butembo pia, habari za Butembo ambazo zinapatikana pale. Wanajeshi wa Uganda ambao walikuwa wamekamata maeneo mbalimbali wanaonekana kutoka toka kwenye maeneo yale, wakati wao ndio walikuwa wanashikilia maeneo yale, baada ya kusikia mirimiri au kusikia mambo mbalimbali kwamba wao wanashirikiana na M23. Kwa wanakuwa wakiachia ngazi ambazo wazalendo walikuwa wangikamata, kwa sababu kulikuwa mvutano mdogo ambao ulikuwa maeneo yale. Wao wazalendo wanasema kwamba hawa wanajeshi kutoka Uganda walikuwa wanahitaji kwamba wao waikae maeneo mbalimbali, lakini wazalendo pia wakawa wanasema kwamba sisi inahitajika tukamate maeneo yale, lakini wazalendo ikabidi wawaachie wale washike maeneo yale ili kuchunga adui maeneo atakapokuja. Lakini tumekuja kupata taarifa hizo ya kwamba jana na leo wameweza kutoka maeneo yale, lakini pia wazalendo ndio wanahitajika sasa kwenda kushika maeneo yale yote ili kuchunga mji wa Butembo. Mji wa Butembo kuko wanajeshi sana wengi sana wa kutoka kwenye nchi ya Uganda, ni wengi mno ambao wanasaka vikosi vya Codeco kwa yale mashamba pori yote yale. Kwa hiyo ndo kama vile wana nguvu kubwa maeneo yale, lakini pia FARDC wako pale, manake mji wa Goma uko chini ya FARDC, iko chini ya serikali. Lakini pia mapambano hayo yanazidi kuripotiwa huku kule Ituri pia mambo mbalimbali yanazidi kuonekana.
Vikosi mbalimbali vya waasi na vya serikali vikizidi kushambuliana maeneo mbalimbali. Lakini tuna habari zingine ambazo tunazo, tutakuja kuambia muda sio mrefu. Endelea kusabone kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, endelea kusabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine, kwa sababu habari zinazotoka hapa kwenye channel yako pendwa sana ya Muteba TV ni habari za ukweli, pia ni habari ya uhakika. Lakini kama unahitaji kujiunga kwenye magrupu zetu ambazo tunazo, lakini ukubali maswali na masharti ni mengi sana kwa wewe kuingia kwa ile group, yani itakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo tutakwenda kuchukua namba yetu hapo, pia tutakwenda kutuandikia tuingie kwenye group. Group hilo ni la TV, sio la kabila wala sio la mtu, ni la TV. Kwa masharti yote yanazingatiwa. Tunaendelea taarifa zetu za habari kutoka chaneli yako pendwa ya Muteba TV. Lakini watu wengi sana wameweza kutuuliza maswali, inakuwaje Nyangezi? Nyangezi kunadhibitiwa na wanani? Nyangezi kunadhibitiwa na wanani? Watu wengi sana maswali yapo. Nyangezi ni wazalendo ndio wako maeneo yale, kwa sababu wamefanya kazi nzuri na wanapigana, lakini hawadhibiti asilimia mia mia, wanadhibiti kama 70 hivi, 70% maeneo za Nyangezi. Kama juzi nilivyowaambia kuhusu Walikale kwamba wazalendo wanadhibiti Walikale kama vile 95% ou bien 90%, lakini kulipita siku moja na wanadhibiti mji ule wa Walikale Centre iko mikononi mwa wazalendo. Alafu watu wengi sana Wakongomani popote walipo wanafurahi. Kuna Wakongomani sana wanatupata maeneo mengi, kuna wanaotupata kutoka Canada, Marekani, wanapatikana France, kote wako Sweden, maeneo mbalimbali kote Afrika Kusini au Afrika du Sud na maeneo yote ya Kongo, Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda wanatufuatilia pia, tunaona comment zao na kila kinachoendelea, pia mnatusupport sana. Lakini pia hata Goma kwenyewe wanatufuatilia. Watu wa Goma tunawasalimia sana kwa kuonesha ushirikiano mkubwa sana na Muteba TV. Lakini pia sio hao tu, Bukavu, Goma na Bukavu tunawasalimu, Burundi tunawasalimia, salamu hizo zinatoka kwenye channel ya Muteba TV. Lakini pia Tanzania tunawasalimia sana, nchi yetu tunaipenda, tunawasalimia sana kama hapa kwa niaba ya channel, kwa timu nzima ya channel ya Muteba TV. Lakini Afrika Kusini pia tunawasalimu, Afrika nzima tunawasalimu, Ulaya nzima tunawasalimu. Msije mkasema tunafanya ubaguzi. Kila anayesikiliza channel ya Muteba TV tunakusalimu kwa niaba ya ofisi ya channel yako pendwa ya Muteba TV. Tunaendelea na habari zetu. Mauaji yanazidi kuripotiwa maeneo mengi sana, ikiwa Goma tena watu wanazidi kufa. Kuna watu wanazidi kufa maeneo mengi sana, lakini sio Goma tu, Bukavu ni yale yale. Kwa hiyo kwenye mji mkubwa kabisa wa Goma mambo ni yanachacha. Ni kwamba Corneille Nangaa, tumeweza kusikia habari za Corneille Nangaa maeneo yale, ni kwamba Corneille Nangaa haiko pale. Corneille Nangaa haiko pale na ofisi yake nzima, baada ya kusikia mji wa Walikale umeweza kuchukuliwa na wazalendo, tena wako na nguvu, masasi wanayoyapiga huo ni msaada kutoka serikalini kabisa. Lakini kuna uvumi chini, chini kwa chini, tutakuja kuambia ya kwamba tayari wazungu wako pale. Wazungu wako pale. Tumerudia tena, lakini bado tunafanya utafiti mkubwa kwamba wazungu kutoka Belgique wako maeneo yale. Lakini kuna mtu mwingine amekuja kuniambia kwamba inakuwaje, mbona hatujawaona, wako tu maeneo mengine. Kuna mtu ashasema ashawaona maeneo fulani, lakini bado lingali sealed, hatujalifungua. Tutakuja kuambia kwenye taarifa zitakazosonga mbele baada ya kushika miji yote ambayo inadhibitiwa na M23. Ni kwamba Corneille Nangaa haiko pale, Bisimwa haiko pale tena kwenye mji wa Bukavu. Wanasadika kwamba wako kabisa Rwanda. Sasa je, Rwanda, kama tunaposema Rwanda maana tunasema Kagame. Kagame yuko pale anawachukua baada ya hizi vita kushindwa. Je, Corneille Nangaa ataishi wapi? Corneille Nangaa ataishi wapi? Na tumeweza kusikia voice zake mbalimbali ya kwamba anaomba msamaha. Lakini tunachana hizo habari, tutakuja kuchambua baadaye. Tunakimbia kwenye mji wa Minembwe pale ambapo panaripotiwa ya kwamba waasi wa M23 wanazidi kuimarisha ngome zao maeneo yale. Huku kuna ndege moja kwa moja inatoka kwenye nchi ya Rwanda moja kwa moja na wanajeshi wengine, lakini tunafikiri haifai kwa sababu kama watakuwa wamebaki tu kwenye vijiji vidogo vidogo, kwa sababu kama Goma na Bukavu vitaanguka, hii vijiji vidogo vidogo vitakuja kubakia ni kazi ndogo sana ambayo inapaswa kuisha. Kwa pale wanajifariji ni kwamba wanawapelekea chakula, madawa, wanajeshi wengine wanaongezeka pale, wanazidi kuforme wengine, lakini ni jambo ndogo sana kwa sasa kwa wazalendo, kwa sababu wazalendo ni moto wa kuotea mbali. Tunaposema wazalendo ni yoyote ambaye anashirikiana na nchi yake ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Channel yako ni Muteba TV, endelea kutufuatilia, andika mahali unapotupata popote ulipo, andika bendera. Hata kama wewe Mahali unapoishi sio mwenyeji wa nchi ile, lakini andika tu bendera popote unapotupata kwenye channel yako pendwa ya Muteba TV. Uchambuzi wetu utakuja muda sio mrefu kwenye taarifa zingine zitakazokuja kwenye uchambuzi wetu wa kila ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa vita. Swali ambalo linakuwa linajirudilia kuhusu Corneille Nangaa, ndio uchambuzi wetu tutakuja nao kabisa. Corneille Nangaa kwamba ameweza kuomba msamaha na mambo mbalimbali, lakini pia wakati Kongo itakombolewa itakuwaje? Na alikuwa anadai kwamba atafika Kinshasa, lakini maeneo madogo tu yanamshinda. Ukiangalia vizuri ingekuwa kwamba FARDC walikuwa hawakimbii vita, walikuwa hawatoki maeneo za vita, ingekuwa mpaka saa hizi Goma na Bukavu ingekuwa mikononi mwa serikali, lakini kwa sababu walichukua rushwa, wakanunuliwa, wakaacha vita, wakakimbia, na ndio maana walichukua yale maeneo kiurahisi sana. Lakini kiukweli M23 wala hawana nguvu na hawajui kupigana. Hiyo ni comment za watu ambazo wanazitoa hapa, hawajui kupigana na wala hawana nguvu yoyote. Wakati wazalendo wanajikita vizuri, utaona watagomboa ile miji yote. Na kama hii vita itaendelea hivi, tutakwambia tu siku wiki hii haitaisha, Masisi itakuwa mikononi mwa wazalendo. Masisi itakuwa mikononi, wiki hii nafikiri haitaisha, na ikiisha ile nyingine haitaisha, kwa sababu labda warudi nyuma na wasiendelee na kasi ambayo wako nayo. Lakini kasi ambayo wamepiga pale kwenye mji wa Walikale ilikuwa ni hatari sana. Wameingia maelfu za wazalendo, na ndio watu wanapaswa kupigana vile, sio mnaenda wawili watatu kwamba ndio tunaenda kugomboa maeneo yale. Na ndio gisi wanapaswa kuingia Bukavu, wanapaswa kuingia wengi, mamilioni za wazalendo. Nafikiri watashika tu bila kusumbuka kama walivyoingia kwenye mji wa Walikale. Waliingia ni wengi, wakapiga masasi ya kisasa na kushika madroni makubwa ambazo zinanunulikana dola 100,000, dola 50,000, mambo kama hayo yote yanabaki ni mali ya wazalendo. Kuna wengi wanasema kwamba wanaleta silaha kubwa kubwa zote zitakuja kubaki DRC. Channel yako ni Muteba TV, endelea kusabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wote duniani.